Bwana Godi, matokeo tayari tumeyaona. Yanga tena mmepoteza mchezo wa pili klabu bingwa barani Afrika. Unazungumza nini ulivyoona mpira dakika 90, lakini matumaini kwa wanayanga mnazungumzaje?
Kwanza niwape pole wanayanga wenzangu kwa sababu huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Lazima tukubaliane na matokeo kwamba kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Na kama umeamua kupenda mpira wa miguu, basi ujue haya matokeo yapo na yanatokea kwa timu yoyote. Kwa hiyo yameshatukuta. Ni game ya pili mfululizo kwenye Champions League ya Afrika, lakini hayapotezi matumaini. Uzuri wake hayapotezi matumaini kwa sababu tupo kwenye group stage, hatupo kwenye knockout stage, tuko kwenye group stage. Group stage unaweza ukapoteza michezo miwili au mitatu, lakini ukachanga karata zako vizuri, ukafanya vizuri na ukafuzu kwenda robo finali. Mifano iko mingi kwa Yanga, mifano iko mingi kwa Makolo, mifano iko mingi kwa vilabu vingine. Last season Yanga tu tulipoteza mchezo dhidi ya Belouizdad, tukapoteza mchezo dhidi ya National Ahli kwenye makundi hayo hayo, lakini baada ya michezo 6 kukamilika, tulicheza robo finali tukifuzu kwa alama 8. Alama 8 tuliweza kushinda michezo miwili na kutoa sare michezo miwili. Zilitosha sana kutupeleka robo finali. Kwa hiyo hata hii uwezo wa kushinda michezo miwili upo, uwezo wa kushinda michezo mitatu upo, kwa sababu tumemaliza mchezo wa away, tunaenda kucheza mchezo mwingine wa away Kongo. Tukimaliza hapo tuna michezo mitatu yote nyumbani. Mazembe anakuja, huyu MC Alger anakuja, atakutana na mashabiki. Leo kacheza bila pressure mashabiki, lakini hata Al Hilal Omdurman mchezo wao wa away watauchezea Lupaso. Kwa hiyo bado tuna michezo mitatu kama wanayanga kutolea macho. Maana ya kuwa Yanga daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ndo maana halisi ya wewe kuwa mwana Yanga. Yaani sahau yaliyopita. Kama huu mchezo ushaisha ndo usahau sasa. Yaani na huo ndo uyanga wako ulipo. Yaani tafsiri sahihi ya kuwa wewe ni Yanga Afrika. Daima mbele nyuma mwiko. Nyuma huku achana nako, kilichotokea chochote sahau. Tujaji ya mbele. Alama ziko mbele ambazo tunatakiwa tuzitafute. Hizi ambazo tumeshazipoteza ukizigeukia utapoteza tena, kwa sababu utakuwa unatafuta ulichopoteza. Lakini kipo mbele ambacho tunatakiwa tukagombanie na watu. Tunazo alama 6 kwa Mazembe za kugombania, tunazo alama 3 kwa MC Alger Benjamin Mkapa, tunazo alama 3 za kugombania na Al Hilal Omdurman Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga wenzangu, hakuna muda tena wa kulaumiana, hakuna muda tena wa kuichambua timu. Muda wetu uliopo sasa hivi ni wa kuisapoti timu tu. Yaani huo ndo muda. Na ukitaka kulijua hilo, kesho kutwa tunatakiwa tuanze safari ya kwenda Kongo. Tayari basi limetangazwa, nauli zimeshatangazwa, tulipe nauli, tukimbie haraka iwezekanavyo, tukaunge mkono wachezaji wetu. Yaani tutakavyotoka wengi tukaenda kuwaunga mkono wachezaji Kongo, wataona kwamba wamepoteza michezo miwili, lakini bado wana Yanga tuko tunawakingia kifua wanajeshi wetu. Kwa tutawakingia kifua, tutawalinda, tutaenda kupambana nao, tutapambana kwa pamoja, hawatapambana peke yao. Yaani huu ni muda ambao Mudathiri, Mzinze, akina Khalid Aucho, akina Djigui Diarra wajue hawako peke yao. Tunaenda kupambana as a team, tutaenda kupambana pamoja kufikia malengo. Malengo yale hayaendi kutimia kwa ajili yao peke yao, lakini malengo yatatimia kwa ajili yao na sisi washabiki ambao tunatamani kuona siku moja tunaleta tena medali kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama tulivyofanya msimu uliomalizika. Rais anatakiwa kuvaa medali ya CAF kwenye mpira. Rais anautendea haki mpira. Kwa hiyo tunapaswa kumpa zawadi ya medali. Sio tu unakuja unamkumbatia rais unapiga naye picha imeisha. Yaani hayo ni mambo ya ovyo ambayo wanapaswa kufanya watu wengine. Lakini ukishakuwa Yanga unajua kabisa jukumu letu ni moja. Kwa jinsi rais anavyotendea haki mpira, basi na sisi kama wana mpira tumtendee haki rais kwa kumvalisha medali kama Yanga tunavyofanya.
Wanayanga bila shaka malengo ni kufika nusu fainali.
Unaiona sasa nusu fainali kwa mwanzo huu mlioanza au bado mna matumaini mengi?
Yes, mimi naiona semifinal, kwa sababu kuna alama 12 hapo katikati. Kati ya alama 12 ukipata 10, ukipata 9, inategemea na grupu lilivyo. Uzuri wa grupu letu linagawana sana alama. Mimi mahesabu nikiwaeleza Mwigane TV, mi hii nilipiga mahesabu kwamba away game matokeo mazuri sana huwa ni sare. Ukishinda alhamdulillah, lakini mazuri sana yanakuwaga ni sare. Ukiokota sare moja away, kama una michezo mitatu ya nyumbani ukiweza kushinda inakusaidia. Kwa hiyo hesabu zangu mimi zinavyonipa, unawaona MC Alger wana alama 4. Kesho watacheza TP Englebert Mazembe na Al Hilal Omdurman. Na kuhakikishia Al Hilal watakuwa home, Mazembe wakiwa away. Mazembe hawatatoka bure, wataondoka na alama yao moja. Mazembe watakuwa na alama hizi, Mazembe watakuwa na alama 2, Al Hilal watakuwa na alama 4 na hawa MC Alger wana alama 4. Sisi bado tuna alama 0. Tunatoka hapa sisi tutaenda kucheza mechi, Mazembe. Sisi tutaondoka na alama 3 pale kwa TP Englebert Mazembe. Lakini na uhakika mchezo wa Al Hilal ambao wana alama 4 na mchezo wa MC Alger ambao wana alama 4, wakitoka sare watakuwa na alama 5. Alama 5 nyuma yao tuko sisi na alama 3. Tutakuwa tumewakamata wale wawili. Tutaanza kuwakaribisha Benjamin Mkapa wote wawili.
Sababu za mbali hizo goli.
Tutawakaribisha wakiwa na alama 5. Yaani unamwona Al Hilal tutarudiana naye akiwa na alama 5. MC Alger tutarudiana naye akiwa na alama 5. Hicho ndio kitu ambacho naweza kukuhakikishia, ambacho 3 tukiwa na alama 3.
Wakati huo nyinyi mna alama 3.
Alafu pale Benjamin Mkapa ndio mtaujua moto wa wananchi ulivyo. Mtauelewa moto wetu. Sisi tulikuwa na jambo letu Benjamin Mkapa, hamna kutuzuia, hayupo. Hayupo kutuzuia timu yoyote kwenye Afrika hii. Na tukisema tuna jambo, Belouizdad sio mbovu. Tulikuwa na jambo letu kala chuma 4. Na sisi tukiwa na jambo letu hakuna kutuzuia. USM Alger aliona Yanga na jambo lake, tulienda kumnyuka nyumbani kwao. Yaani sisi tukiwa na jambo letu hakuna kutuzuia. Kwa hiyo tutacheza hii michezo ambayo wao wanaicheza. Alama zetu tutakusanya na nyie mtashangaa imekuwaje, mbona ghafla wa mwisho amekuwa wa kwanza. Lakini sisi tutafuzu kwenda robo finali ya Champions League. Dadangu, hii michuano ni mikubwa. Sio michuano ile akamkumbe kamkumbe, sio anashirikishana, sio vikoba, sio nini. Maana mtu anakwambia wanacheza kombe la shirikisho, sio wanashirikishana nini? Yaani mimi hata sielewi
Si ndio kombe la msimu juzi ili mlicheza?
wanashirikishana nini. Si ndio maana tuliacha huko hayo mambo.
Tena mkachukua dimedari ndio mnatamba nazo mpaka leo Tanzania.
Ndio maana tukaacha kushirikishana, sijui kushirikishana. Sisi tuliamua kwenda kucheza michuano ya mabingwa. Sisi ni mabingwa, yani tucheze na mabingwa wenzetu kwenye ligi ya mabingwa, tugombanie ubingwa mkubwa wa Afrika. Kwa hiyo wao wanaocheza kikombe cha kushirikishana waache washirikishane. Kesho wana mchezo, hawatoboi. Niko hapa nimekaa pale, watapigwa sili plus kama wamekaa, yani watapigwa sili plus kama wamekaa.
Constantine
Mimi si nipo kwa sababu watapigwa sili plus, yani kama wamekaa, yani michezo ambao wao wanaiweza wanaisahau timu yao.
wanapigwa nini?
Nakupa mimi, kuna michezo wanaicheza ila wanaisahau timu yao. Kwa sababu wanaisahau timu yao, ngoja tuwashone. Kesho watakula chuma tatu kuendelea, kesho na Constantine watakula chuma tatu kuendelea. Alafu tucheze michezo ya ligi. Kwa sababu timu yao washaisahau, tucheze michezo ya ligi.
Michezo gani wanaocheza?
Yaani ni bumper to bumper.
Mbona kama password?
Hii wewe ondoka nayo leo, ondoka nayo leo. Godi Yanga anasema ameona timu yenu mmeisahau.
Lakini kuna michezo wanaicheza
Tawashona vibaya mno. Nitawashona, sitawashona.
vibaya mno.
Nitawashona vibaya. Mimi nitawashenyenta. Unajua kushenyenta? Mimi nitawashenyenta wale. Kwa sababu wanataka kucheza hiyo michezo ambayo hawaiwezi. Si tunaenda Kongo. Mimi nitaondoka. Talipa. Yaani kwenye gharama zao tayari nishalipa karibuni 300,000, na kwa hiyo nasubiri kukamilisha, nitaenda Kongo.
Kenda Kongo tapambana na mashabiki ambao tutakutana nao raia wa Tanzania ambao wanaishi Kongo, wajiandae kutupokea. Yaani humo njiani wajiandae kutupokea mikoa na mikoa, lakini tutakapoingia Lubumbashi, wana Yanga ambao wa Tanzania ambao wanaishi Kongo wajiandae kutusupport. Timu ya Yanga itafanya maajabu. Yaani wonders ipo. Hiyo tumeiandaa kama mashabiki.
Okay, shukrani sana Godi.
Asante sana.
Ni kutokea maeneo ya Kimara hapa. Huyu ni Godi. Nimezungumza naye baada tu ya matokeo ya Young Africans. Bado wameendelea kupoteza mchezo wa pili mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Bwigane TV. Tunahakikisha tunakupa kile unachostahili mtazamaji wetu. Mimi ni Cosma Constantino CEO presenter anayehakikisha anachukua picha hii kwa uzuri kabisa. HD ni Urugu. Karibu.